Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama Dira ya Mchana, tukisalia bado katika habari za kitaifa. Naibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Abdulrahman Kaniki amesema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinahitaji jitihada za pamoja ili kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ambao unazikumba nchi nyingi duniani hivi sasa. Akifunga mafunzo ya wiki 2 ya masuala ya usalama majini yaliyohudhuriwa na washiriki kutoka Kenya na Tanzania katika chuo cha polisi wanamaji huko Butimba jijini Mwanza, Kaniki amesema bila ya ushirikiano na nchi nyingine hakuna nchi ambayo inaweza kudhibiti uhalifu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka huko mkoani Mwanza.
Ni naibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Abdulrahman Kaniki akiwasili katika chuo cha polisi wanamaji Butimba kufunga mafunzo ya wiki 2 yaliyowakutanisha washiriki kutoka Kenya na Tanzania kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kudhibiti uhalifu majini. Akizungumza kabla ya kukabidhi vyeti kwa wahitimu 24, 12 kutoka Kenya na 12 kutoka Tanzania, naibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Abdulrahman Kaniki amesema mafunzo hayo yaliyofadhiliwa na Marekani yanalenga kufanya Afrika Mashariki kuwa eneo salama la kuishi.
Wahakikishe kwamba wanatumia ujuzi na uwezo walioupata kwenye mafunzo haya yaliyochukua wiki 2 kuhakikisha kwamba wanatenda kazi zao ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa weledi na usasa, na kuhakikisha kwamba uharamia ndani ya maziwa yetu unaondoka na wananchi waweze kufanya shughuli zao ndani ya maji ya Ziwa Victoria bila bughudha ya wahalifu wachache ambao wanajitokeza.
Akizungumzia uhalifu wa kimataifa, Kaniki amesema uhalifu hivi sasa unavuka mipaka ambapo ushirikiano wa mataifa mbalimbali unahitajika kukabiliana na hali hiyo.
Matokeo ya uhalifu unaofanyika ziwani yanasikika au yanaonekana pia hata kwenye maeneo mengine. Tufahamu kwamba uhalifu hauna mipaka, uhalifu hauna eneo. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu zetu kwa kuwatumia washiriki hawa na wengine ambao tayari wameshapata mafunzo ya aina hii na mengine ambao tayari wako kwenye vituo vyao vya kazi huko.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka Kenya na Tanzania wakaelezea walivyonufaika na mafunzo hayo.
Kile kitu iliyoko nikitoka hapa nikirudi Kenya, ile ujuzi ambaye nimefundishwa hapa nitaipeleka haraka haraka na niweze kufundisha wenzangu pale, kwa sababu nitaka kuanza immediately next week.
Sasa nitaenda nifunze wenzangu vile nilivyofunzwa, na ni encourage kila mtu atumie the resources zile ziko pale pale to attain ile goal tumeweka kama polisi.
Naibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Abdulrahman Kaniki ameshukuru serikali ya Marekani kwa kufadhili mafunzo hayo ya kuvijengea uwezo vyombo vya usalama katika kukabiliana na uhalifu kwa lengo la kufanya ukanda wa Afrika Mashariki kuwa eneo salama la kuishi. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.